Habari za mchana. Mbele yenu ni wawakilishi wa timu mbili, moja ikiwa inatokea Mbagala inaitwa Captain Sports Center, pamoja na nyingine ikiwa inatokea hapa Mwananyamala inaitwa African People Football Club. Huu ukiwa ni mwendelezo wa kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, SportPesa wiki ya mwananchi 2020. Tumechagua timu mbili kwa kushirikiana na uongozi wa Yanga kwa ajili ya kuzisaidia, nikimaanisha kugawa vifaa mbalimbali ili kuweza kuwasaidia na kuwarahisishia mazoezi yao ya kila siku. Timu ya Captain Sports Club ni kituo ambacho kina lengo la kuinua na kuendeleza mpira wa miguu hapa nchini. Kwa hiyo wana vijana mbalimbali ambao huwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo na uhakika kwa namna moja ama nyingine hivi vifaa vitawasaidia katika mazoezi yao kila siku. Lakini vile vile African People Football Club ni timu ambayo inacheza daraja la tatu. Kwa hiyo hivi vifaa vitawasaidia kwenye mazoezi yao kwa sababu tumetoa mipira pamoja na jezi special kwa ajili ya kutrain. Umeona, tukiwa kama SportPesa. Lakini vile vile kutoka Yanga wao ndo wamechagua, tuliwapa nafasi timu ya Yanga na uongozi wake kuchagua timu mbili ambazo sisi kama wadhamini wakuu tutawasaidia vifaa vya michezo. Kwa hiyo kutoka Young Africans wamependekeza hizi timu mbili na leo tupo hapa kwa ajili ya kuwakabidhi. Zoezi hili ni maalum kwa ajili ya kuendeleza mpira wa miguu. Hivyo basi kwenye project yetu ya Kids for Africa, nikimaanisha timu ambazo tunazidhamini Uingereza, huwa wanajiorganize, wanachangia wao na mashabiki wao jezi mbalimbali. Baada ya hapo wanazituma Afrika. Sasa sisi kwa kuwa ni Tanzania SportPesa, kama tunawadhamini timu hizo tunapata faida kwa upande wetu, kuona sisi tunapokea huo mzigo wa jezi na vifaa mbalimbali kwa kupitia SportPesa Tanzania, na sisi kwa kuwa ni wadhamini wa Yanga na Simba, kwa tunawapa nafasi timu tunazozidhamini wao pia wachague timu ambazo hizi zinazochipukia kwa ajili ya kuwasaidia nao.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo we Young Africans tuko very happy kupewa nafasi na SportPesa as a main club sponsor wetu ambaye anachagiza maendeleo ya soka bara la Afrika kupitia udhamini wao. Kwa hiyo Kids for Africa ni project ambayo zile timu ambazo zimekuwa sponsored by SportPesa wanachanga vifaa kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya mpira wa bara la Afrika. Kwa hiyo kwa Tanzania walipokuja Young Africans kwa kuelekea sasa kilele cha wiki ya mwananchi, tukasema African People pamoja na Kapteni Kapilima Sports Center, tukasema hizi mbili Mbagala na Mwananyamala ni vitovu vya mpira wa Dar es Salaam na wa Tanzania pia vile vile. Ukiangalia mfano wa Mbwana Ali Samatta ni mtoto wa Mbagala, ametokea Mbagala. Ukiangalia mafundi wengi kwenye uwanja huu na viwanja vingine Mwananyamala hii wametoka mafundi wengi. Kwa hiyo tukapendekeza hilo na limepokelewa, na sasa tuna deliver kile ambacho wao walikuwa wamekikusudia kwetu sisi kwa ajili ya kusaidia hivi vituo viwili. Kwa hiyo timu ya daraja la tatu na hii nyingine ni kituo kwa ajili ya kukuza na kulelea vipaji ili kuweza kuendeleza soka kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunayo furaha sana Young Africans kwa wiki hii ya mwananchi kurejesha katika jamii kwa kusaidia vifaa vya michezo kwa hizi sehemu mbili, ambayo inatupa sisi faraja ya kuona kile ambacho kinafanyika kwa main club sponsor as a SportPesa vile. Ni faraja sana kwetu sisi na kwa mashabiki wapenzi na wanachama Young Africans. Hivi ndio vitu vya kufanya tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha mwananchi, SportPesa wiki ya mwananchi Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 8, uwanja wa Mkapa. Tunakwenda kuujaza uwanja kwa sababu wenzetu wameshindwa. Sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba we are home of champions. Sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Watakuja kuona, na tunawataka wapenzi na mashabiki, mkibashiri tumieni SportPesa, na ukifanya lolote ikumbuke SportPesa katika mazingira uliokuwepo. Thanks very much. Asanteni sana SportPesa, Mungu awatangulie, na asanteni sana kwa wanahabari. Mungu awazidishie baraka, muendelee kuinyanyua soka la Tanzania kwa kuiongelea yale mazuri, hususan ya Young Africans, timu bora ambayo inakwenda kuwa mabingwa 2020-21 msimu inshallah. Wape salamu.
Asante.
Kwa majina naitwa Omar Kapilima, mkurugenzi wa Capital Sports Center, kituo ambacho kinatoka Mbagala Kuu jijini Dar es Salaam.
Kikweli nichukue nafasi hii kuwapongeza uongozi wa Yanga pamoja na main sponsor SportPesa kwa mchango mkubwa ambao umetupatia sisi kituo tuenda kufanya kazi kutokana na vijana ambao tuko nao. Nasema umekuja kwa wakati mwafaka. Nafikiri kutokana na changamoto ambazo tuko nazo, vifaa hivi vilivyokuwa hapa mbele vitatusaidia kwenye mazoezi pamoja na warm up katika mechi. Lakini niseme nishukuru sana watu wa SportPesa kutupa msaada huu. Ni jambo kubwa sana. Ni mara ya kwanza tunaanza kupata msaada huu sisi. Maana sisi tumeanza muda mrefu zaidi ya miaka 4, lakini hatuja kupata msaada mkubwa kama huu. Tunashukuru sana.
Wape salamu.
Habari za mchana. Kwa jina naitwa Muhidini Kasim Kaabuka, ni mwenyekiti wa timu ya African People ambao ni wenyeji wa uwanja huu. Karibuni.
Asante.
Kikubwa cha kwanza, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uhai ili tuweze kukutana hapa. Lakini kingine, napenda kuwashukuru wadhamini wakuu SportPesa ambao wametuweza kutudhamini kutupa msaada huu. Ila kikubwa zaidi napenda niwashukuru sana uongozi wa timu ya Young African, timu ya wananchi, kwa msaada ambao wametufikiria sisi katika timu zote zilizokuwepo Tanzania, wakatufikiria sisi, wakatuona sisi. Ni jambo kubwa sana. Sisi kwetu hiki ni kikubwa mno. Hivi vifaa sisi vitatufanya viweze kuchagiza mazoezi ya wachezaji wetu, kutokana na mdhamini alivyosema kwamba unawezekana mzigo ukawa mzuri zaidi tunavyofikiria kwa sababu umetoka nje, kwa maelezo yake kwamba umetoka Uingereza, maana yake kitu cha kwa mama kiko kizuri zaidi. Lakini wachezaji kidogo tunakuwa tuna uhaba wa vifaa hizi timu za chini, tuna matatizo ya vifaa kwa ajili ya mazoezi. Hivi sisi vitatupa chachu na ari ya kuweza kufanya mazoezi kwa wingi zaidi. Nashukuru sana kwa hilo. La kingine napenda nimwambie Bwana Nugaz, siku ya Jumapili tutakuwa naye pamoja kumuunga mkono kujaza uwanja. Asanteni sana.
Wape salamu. Tayari, tukabia sasa, ngoja.
Okay, sasa tutoe mic.
Tuchukue nini tukabia.